Moja, tulikuwa tunahamasisha michango kwa wananchi kwa ajili ya kusaidia wapigania uhuru. Lakini moja katika kazi nzuri tuliifanya tukiwa umoja wa vijana, tulianzisha mpango wakati Msumbiji wanapigana vita, walikuwa wanahitaji damu. Wagonjwa wale majeruhi wa vita walikuwa wanapoteza damu nyingi, kwa hiyo wanahitaji damu na walikuwa wanaletwa kutibiwa Tanzania hapa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunafanya kampeni ya tulikuwa naitwa Blood for Freedom, toa damu kwa ajili ya uhuru wa wenzetu. Kwa hiyo tulikuwa tuna Muhimbili kule, tulikuwa na kituo kuwapeleka vijana pale, walikuwa wanajitolea damu inasafirishwa inaletwa hospitali ya Frelimo pale Mtwara. Hiyo tumeifanya. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba tumeshirikiana pia. Kazi mojawapo ambayo tumeifanya pia nyingine kwenye mambo ya kupigania uhuru, umoja wa vijana tulikuwa tunaandaa rale, mikutano ya hadhara ya kuelimisha wananchi nini maana ya wapigania uhuru. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya siku inaitwa Swapo Day, siku ya watu wa Swapo. Tulikuwa tunaandaa mkutano mkubwa wa hadhara Dar es Salaam pale, Swapo wanahudumia, Frelimo siku yao, ANC walikuwa na siku yao, na ANC nakumbuka tulikuwa tunaadhimisha ile siku ile ambayo vijana walichinjwa chinjwa ovyo kule na makaburu, ile June ambayo sasa imebadilishwa ndio siku the Day of the African Child, siku ya mtoto wa Afrika. Ile ni siku ambayo watoto ambao hawakuwa na hatia waliuawa huko Afrika Kusini. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi ya kuelimisha wananchi katika mikutano ile, umuhimu wa kuwaunga mkono wapigania uhuru. Tulikuwa pia tunapita mashuleni, wakati ule ilikuwa ruksa, tulikuwa tunapita mashuleni kuongea na vijana, kuelimisha juu ya mambo ya wapigania uhuru. Kwa hiyo kifupi naweza nikasema kwamba nilishiriki wakati huo nikiwa kiongozi wa umoja wa vijana.